Na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, leo hii niliposimama makamu haya alikuwa anatakiwa asimame yeye, na haya maneno ya kukukaribisheni alikuwa anatakiwa akukaribisheni yeye, kwa sababu yeye ndiye mwenye wageni wake nyinyi. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Dodoma, ndio imamu mkuu wa msikiti huu, lakini kalimatu tarhibia, neno la ukaribisho lilikuwa ni la Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika, hatunaye nchini Tanzania, si Dodoma. Hivi ninavyoongea yuko nchini UK, London, kwa shughuli kama hizi, lakini anaondoka kwenda nchini UK, London, anatambua kwamba nchini Tanzania kutakuwa kuna ugeni mkubwa. Makao makuu ya nchi Dodoma kutakuwa na ugeni dhuyufu Rahman, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisikitika, lakini tunasema masha Allahu faala, masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, atakalo Mungu huwa na asilolitaka Mungu haliwi. Kwa hivyo nimesimama sote tuone kwamba tuko na mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na amenituma nitoe salamu zake za dhati kuwa amefarijika sana kupokea ugeni huu, na anasema ahlantum ahlan wa nazaltum sahlan, qudumu mubaraka fa ni'ma almajibu jaa. Haya ndiyo maneno ya Samaha Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Na ninavyozungumza hivi sasa anafuatilia tukio hili live. Angelikuwa anaweza kutoa sauti huko aliko, tungeziona namna zilivyodhihiri furaha zake, kwani tunaelewa fadhila za ugeni na ubora wa ugeni, kwa sababu kumkirimu mgeni ni kumpokea, kumkirimu mgeni ni kumuonyesha uso wa furaha, kama alivyosema Nabii Muhammad, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Na akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kumkirimu mgeni ni katika dalili za imani. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, yoyote ambaye atakuwa anamwamini Allah na anaiamini kwamba kuna siku ya malipo, siku ya mwisho ya kusimamishwa katika mahakama na viwanja vya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhojiwa tunayoyatenda duniani ili tulipwe, basi na amkirimu mgeni wake. Mtume Muhammad sema idha atakum wa fi riwayati idha jaakum sharifu qaumin faakrimuhu, atakapo kujilieni mtukufu wa watu, mtukufu wa watu mgeni wa Mungu, faakrimuhu, basi mtukuzeni na mukirimu. Mmoja katika ikramu tunasema karibuni sana nchini Tanzania, karibuni sana mkoani Dodoma, karibuni sana Markazul Gaddafi, msikiti wa Gaddafi, kituo cha Gaddafi, na mjisikie mpo majumbani kwenu na muwe huru. Khidma, jambo lolote, shida, tunaomba utujulishe, na sisi tupo kwa ajili yenu kukutumikieni na kukuhudumia.
Kwa usiku. Mapungufu.